I possess what was eaten by locust. Last year ulikuwa kesha na ukavukisha mwaka ukisema hivyo, na mimi sisemi hata ni mbaya. I receive. Receive. Gari ureceive na unamkaga kufagia kanisa saa 12 ureceive gari. Ehe, unajua mafuta saa hii ni pesa ngapi? Okay. Ureceive nyumba Runda, uko na pesa ya kumaintain hiyo nyumba ya Runda? Wacha nikwambie kitu, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni ka narrative kenye tulicreatiwa na nini, na sio Bible. In fact, Bible hates laziness as than stupidity. Hiyo ni ka narrative kenye tumeuziwa nako uoga hapa, tukionyeshwa kuko na njia mzuri ya kupata pesa kama kuomba. Pastor yeye mwenyewe unakuta amekopa loan, ang'ang'ane alipe gari yake, nawe ndiye huyo anakwambia upige magoti ureceive gari. Acha ujinga, amuka, amuka! Ni unaona mkichapo na ng'ang'a makofi, amuka uende ukafanye kazi. Ukifanya kazi ndipo utapata gari na ndipo utapata nyumba. Sasa wewe unataka ukuwe mdosi na unaamka maombi saa 10 ya usiku, unafunga saa 1 unaenda kwa kazi, lakini kukifika saa 2 unaanza kusinzia sababu umelala maombi. We, hizo ni wazimu.